Yes, bwana, moja kwa moja Zuchu naweza nikasema ni majina ambayo yaliweza kufanya show moja poa, lakini pia vile vile show isiyoboa kabisa katika utolewaji wa tuzo za Sound City nchini Nigeria. Lakini pia vile vile Zuhura aliweza kuleta kioja kimoja kikubwa sana, ambapo video hiyo imeweza kutoka na watu wengi sana wameweza kuzungumza. Kiukweli video hiyo imekuwa ikimuonesha Zuchu akiwa na dansa wake, na dansa alijaribu kuweza kumshika maeneo ya kiunoni hivi, na Zuchu akawa anatoa mkono ule. Maswali yamekuwa mengi, lakini kabla hatujaweza kuleta video hiyo, lakini pia vile vile kuendelea kuzungumzia jambo hilo, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Sasa issue kubwa ni kwamba Zuchu ameweza kuleta mjadala mmoja mkubwa sana, licha ya kwamba alifanya vyema zaidi kwenye show, na show yake naweza nikasema watu wengi sana walienjoy kwa sababu kelele za mashabiki huashiria kufurahiwa na show. Kuna kelele lakini pia vile vile kuna matusi, lakini haikuwa hivyo na watu waliweza kufurahia show hiyo na Zuchu aliweza kufanya poa zaidi. Kiukweli naweza nikasema ni progress ambayo inaendelea siku hadi siku, lakini Zuchu kwenye suala la kuimba live yeye amekuwa akiendelea kujiboresha, na jambo hili naweza nikasema raundi hii alifanya poa zaidi, na hivyo anastahili pongezi, na pia vile vile ana management nzima ambayo imekuwa ikimsimamia inastahili kuweza kupewa pongezi nyingi na za kutosha zaidi. Kwa hivyo jambo hili naweza nikasema ni kubwa na ni kubwa mno kwa upande mwingine. Kwa hivyo mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa naweza nikasema yamezidi kuwa mazuri kwa upande wa mrembo huyo. Sasa kuna video ambayo imekuwa ikimuonesha Zuchu alivyokuwa akiperform nyimbo yake, na hivyo baada ya muda ndipo ambapo mambo yalikuja kuwa na maswali mengi sana, kwa sababu dansa yule alisogea kimahaba kabisa. Nyimbo hiyo pia ni ya kimahaba, akamshika kiunoni na kuanza ku design fulani kama ambavyo tunajua watu hucheza, lakini baada ya kama dakika sekunde tu I hope, Zuchu alichukua mkono wake ambao ulikuwa umeshika mic akiimba, akaanza kuutoa mkono ule kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na mara ya tatu. Zuchu alimgeukia dansa yule na kumwambia aache kabisa jambo hilo, na hivyo dansa alitumia staili fulani vya kushika nywele akajiondoa kabisa kutokana na copyright, kwa maana ya haki ya ile video. Sound City wanamiliki haki ya ile video, hivyo sisi inakuwa ni ngumu sana kuweza kukuwekea hapa ile video uweze kuiona, lakini kwa namna moja ama nyingine hivyo ndivyo ambavyo tukio lilikuwepo, lakini watu wengi naamini watakuwa wameweza kuiona katika mitandao kwa hususan Instagram. Sasa watu wanasema kwamba je, ni nini ambacho kilimtokea Zuchu? Aidha alihamishwa kutoka kwenye dunia ya stejini pale na kupelekwa kwenye dunia nyingine, kwa maana dunia ya mahaba, na ndio maana aliona asije akashindwa kuperform vizuri, na ndio maana alikuwa akiutoa ule mkono. Kuna watu wengine wanasema kwamba aidha nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hili limekuwa ni kubwa sana, na wengi wanasema maybe ni kweli Zuchu kwa sasa amekwishaona kwamba tayari yeye ni mke wa mtu, na hivyo anaamua kuavoid baadhi ya vitu ambavyo anaona kabisa kwamba vitamletea shida kidogo na mambo yasiwe mengi. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, lakini kila mmoja anajaribu kuweza kuzungumza jambo lake, lakini mwisho wa siku tunajaribu kuweza kutafuta ukweli ili tuweze kujua ni nini haswa ambacho kimeweza kutokea pale na kimeweza kumsababishia Zuchu mpaka akaweza kutoa mkono ule wa dansa, na imekuwa ni nadra sana kuweza kuona vitu kama hivyo. Wengi wanasema maybe nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kumpa condition Zuchu kwamba kwa sasa inatakiwa kuweza kujibehave na pia kumwekea limit kwenye kazi ambazo amekuwa akifanya, na hivyo ndio maana yule dansa aliweza kutolewa hivyo. Kwa hivyo maswali yamekuwa mengi sana, nikasema moja kwa moja niweze kukuletea mjadala huu hapa ili tuweze kuzungumzia, kwa sababu sisi ni familia moja, basi tunaamini kabisa tutafikia hatima ya kujua nini ambacho kiliweza kumpata Zuchu. Unaweza ukaacha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.